إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة في الله، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wamefaulu wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye kufaulu na watapata sehemu ya kufaulu na kufuzu. Na takwa, mtu anapokuwa ameshikamana na takwa, ucha Mungu, basi anakuwa ameshikamana na jambo la kheri. Na mtu anapokuwa amevaa nguo ya ucha Mungu, basi atambue kwamba ucha Mungu ndiyo nguo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba ni nguo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu hiyo ndiyo nguo ya kheri. Kwa maana mtu atakapokuwa amevaa nguo ya ucha Mungu, basi atahesabika kuwa yeye ndiye aliyekuwa na nguo ya uhakika. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya, atakapokuwa mja hajavaa nguo katika nguo za ucha Mungu, basi atambue atabadilika kuwa yuko uchi hata kama amevaa. Ayuha nnas, tukiwa katika shahrullahi almuharram, katika huu mwezi wa Muharram Tuweze kujikumbushia historia muhimu miongoni mwa historia za ulamai almuslimin, za wakubwa wa Kiislamu, historia ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo wametupokelea historia hii wanachuoni wakubwa wa historia, kama alivyoipokea hii historia al-Imamu Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, juzuu ya 4 ukurasa kuanzia ukurasa wa 143. Pia katika Al-Bidayah wa Nihaya lilimami Abil Fida Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika mjaladi wa 8 kuanzia ukurasa wa 217. Na pia akiyataja hayo Al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika Al-Farqi au Al-Farq baina al-Firaq. Pia Al-Hafidh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullahi ta'ala alayhi katika As-Sawa'iq Al-Muhriqa fi ar-Radd ala ahli al-Bid'i wa-Zandaqa akawa amezungumzia kuhusiana na historia ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Al-Husayn ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu. Na Al-Imam As-Suyuti rahimahullah hakuliacha hilo katika Tarikh al-Khulafa, akayataja hayo na akayaelezea, na wengineo katika maulama, bila ya kumwacha yule ambaye amenukuu baadhi ya akwali za watu wengine kama Mashia, naye ni As-Sayyid Husaini Al-Musawi katika kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh, na yeye pia akawa ameelezea baadhi ya mambo katika historia ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Al-Husayn ibn Ali katika Lillahi Thumma Litarikh, kitabu ambacho alikiandika akiwa anaelezea mambo ambayo imepita tarehe na kuwa imeyanukuu tarehe hiyo. Al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu, Abu Abdullah Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Hashim, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ni kipenzi chake. Na huyu Husayn alikuwa ni mtoto wa Fatima, Fatima ambaye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikufa siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram mwaka 61 katika ardhi ya Iraq, hali ya kuwa amedhulumiwa, hali ya kuwa ni shahidi. Huyu Hussein, ayuha alahibba, ana fadhila nyingi ambazo zimetajwa katika masanidi na jawami. Vitabu vya hadithi vimetutajia fadhila za Hussein kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa fadhila za Hussein ambazo zimetajwa, ambazo ni kubwa, amepokea al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah kutoka kwa Ya'la al-Amiri radiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala Husayn minni wa ana min al-Husayn. Husayn ni katika mimi, yani Husayn katika Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana min al-Husayn, na mimi ni katika Husayn. Kwa maana Husayn ni katika Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatokana na Mtume alayhi salatu wassalam, ni mjukuu wake na ni mfasi wake. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika Husayn, anampenda Husayn alayhi salatu wassalam. Anasema afdalu salatu wa atam taslim, ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah ampende mwenye kumpenda Husayn.
Husainun sibtum min al-asbat, Husaini ni mjukuu katika wajukuu, ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Pia miongoni mwa fadhila zake amepokea al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husain ni vijana, ni mabwana wa vijana wa peponi. Kwa maana wale vijana ambao wataingia peponi, mabwana wao na masayidi wao watakuwa ni Al-Hasan wal-Husain. Alipokufa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Waislamu wakampa bai'a Al-Hasan ibn Ali. Walipompa bai'a Al-Hasan ibn Ali, akaendesha utawala wake kwa muda wa miezi 6. Yakajiri yale yaliyojiri ambayo yanahitajia maudhui nyingine. Al-Hasan ibn Ali akaona bora utawala amwachie Muawiya kwa lengo la kuweza kuzihifadhi damu za Waislamu zisimwagike kwa sababu ya tofauti zilizokuwepo kati ya Al-Hasan na Muawiya. Kwa hiyo akaona utawala bora auchukue Muawiya. Kweli utawala akampa Muawiya, wakazungumza waliyozungumza. Kisha Al-Hasan bin Ali akarudi zake Madina mpaka akawa amefariki katika utawala wa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Hapo yakajiri mambo yaliyojiri, ikaendelea mpaka Muawiya naye akawa amefariki. Lakini kabla ya kufariki Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, aliacha amewatawalisha Waislamu kwamba baada yangu khalifa, baada yangu na mtawala baada yangu atakuwa ni mwanangu Yazid ibn Muawiya. Msihangaike kuchagua, mimi nishawawekea waliyul ahad. Na akawaamrisha watu katika zama zake wampe bai'a, mpeni bai'a Yazid ibn Muawiya, kwamba yeye ndiye atakayekuwa mtawala baada yangu. Waislamu wakawa wamempa bai'a Yazid ibn Muawiya, lakini wengine wakawa hawajafanya hivyo, hawakutoa bai'a. Na miongoni mwa watu ambao hawakutoa bai'a alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali na Abdullah ibn Zubair. Wao walikataa kutoa bai'a. Ikaenda katika utawala wa Muawiya mpaka amekufa Muawiya. Tukaja katika utawala wa Yazid baada ya kufa Muawiya. Yazid akatoa amri kwa amiri wa Madina kwamba nenda kwa Hussein na kwa wale wakubwa wa masahabu waliokuwepo zama hizi, akina Abdullah ibn Umar, akina Abdullah ibn Zubair na wengineo, waambie watoe bai'a, kwa sababu mimi ndo nishakuwa mtawala na baba ambaye ni Muawiya ashakufa, kwa hiyo mimi ni mtawala baada ya Muawiya. Al-Husaini akawa hakutoa bai'a, lakini pia na Abdullah ibn Zubair akawa hakutoa bai'a. Na sababu kubwa ambayo iliwazuia wasitoe bai'a, mkono wa utiifu wa kumtii Yazidi kwamba yeye ni mtawala baada ya baba yake. Wakadai kwamba Yazidi la yasluhu lilimama, hafai kuwa mtawala. Lakini pia wakadai kwamba hili jambo alilofanya Muawiya halifai, la kumteua mwanae kwamba awe ndo mtawala. Kwa nini? Kwa sababu mkataba ambao ameuweka na Al-Hasan bin Ali Ni kwamba mtawala baada yake anatakiwa isimame shura ya Muhajirina na Ansari waliokuwepo, kama vile ilivyokuwa katika zama za Abu Bakri kwamba ilikaa shura ikamchagua Abu Bakri, kama ilivyokuwa zama za Umar, baada ya Abu Bakri kumchagua Umar na kumteua, shura ilikubaliana na uteuzi wa Abu Bakri, na kama ilivyokuwa shura ya kumchagua Uthman na vile vile Ali ibn Abi Talib. Kwa jambo lilirejeshwa katika shura, lisirudi katika uteuzi. Kwa hiyo wakasema kwamba jambo hili limebadilishwa, sisi hatutokubali kutoa bai'a mpaka mrudi katika yale makubaliano. Hizi ndio sababu ambazo ni kubwa zilizotajwa katika hilo. Sasa kwa kuwa wamejizuia kutoa bai'a, wakatoka Madina wakaelekea Makka, wakahama, wakakimbia wakaelekea Makka. Abdullah ibn Zubair na Al-Husayn ibn Ali wakaondoka Madina wakaelekea Makka. Wakati Al-Husayn yuko Makka, zikaanza kumiminika barua kutoka katika mji wa Kufa katika nchi ya Iraqi. Barua hizo zinamwambia Hussein kwamba wewe Hussein, njoo, njoo uwe mtawala wetu sisi watu wa Kufa. Mpaka sasa bado hatujatoa bai'a ya kumuunga, bado hatujatoa bai'a ya kuwa chini ya utiifu wa Yazidi. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umekuja Kufa hapa Iraqi, sisi tutakupa bai'a na wewe utakuwa ni mtawala wetu. Barua zikamiminika mpaka kama zinavyosema riwayati kwamba barua zilifika takriban 500 au zaidi, zikiwa na majina ya wale wanaotoa bai'a na wale viongozi wa Kufa, wale mashehe wa kikabila wanamtaka Husaini atoke aende awe mtawala wao. Wao hawajampa bai'a Yazidi. Na wakati huo katika mji wa Kufa ndo kuna watu ambao wanajiita Shi'atu Ahli albayt, kwamba wao ni mashia wa Ahli albayt, yani kwa maana wao ni vipenzi wa Ahli albayt, wao ndio ambao wanawanusuru Ahli albayt, wao ni wafasi wa Ahli albayt. Barua zikamiminika kwa wingi. Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu akamtuma mdogo wake Muslim ibn Aqil kwamba toka uende mpaka Kufa, kapeleleze habari. Je, hii habari ni ya kweli? Angalia namna ilivyo. Je, ni kweli kwamba hawa watu wanataka au hawataki? Muslim ibn Aqil akatoka akaingia mpaka Kufa. Alipofika Kufa akafikia katika mapokezi makubwa, akafika katika mapokezi makubwa, wakampokea. Mwanzoni alifikia kwa bwana mmoja anaitwa Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, kisha baadaye akahama akaelekea kwa Hani ibn Urwa, na kisha baadaye akahama akaelekea kwa Muslim ibn Ausad al-Asadi. Na watu wakawa wanamfuata katika haya makazi, wanatoa bai'a ya utiifu, wanampa bai'a Muslim ibn Aqil kwa niaba ya Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu, kwamba Hussein aelekee Kufa kwa lengo la kuwa mtawala wao. Muslim ibn Aqil kwa muda mchache akapata watu 12,000 au zaidi yake, watu 12,000 au zaidi yake ambao wanampa bai'a kwa niaba ya Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Alipoipata ile bai'a akaona sasa watu kweli, watu 12,000 si jambo la kawaida.
Na hao watu 12,000 ni wapiganaji, ni watu wenye nguvu, ni viongozi wa makabila, ni watu ambao wakisema wanasikika. Hapo akawa na yakini kwamba kweli watu wa Kufa wanamtaka Husaini awe ndo mtawala wao. Akamwandikia Husaini barua, akamwambia Muslim Naqidi Husaini akisema, fa inna ar-raida la yukadhibu ahla, hakika muandaaji, mtu ambaye anayetangulia kwa lengo la kuandaa mambo, hawezi kumkadhibisha ndugu yake. Inna jamia ahli al-Kufa ma'ak, hakika watu wa Kufa wote wako pamoja na wewe Husaini, wako pamoja na wewe. Faqbil hina tanzur fi kitabi, njoo katika mji wa Kufa utakapokuwa ushakisoma kitabu changu. Barua ikaenda na Husaini ikawa imemfikia, na akawa ameisoma barua, akaazimia kutoka mji wa Makka kuelekea Kufa. Sasa masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakapata taarifa za Husaini kwamba anataka aende Kufa, na wao wanajua historia ya watu wa Kufa, kama watu wa Kufa ni watu wa khiana. Watu wa Kufa wanadai wana mapenzi na Ahlul Bait, lakini historia yao ni nyeusi na Ahlul Bait. Ali ibn Abi Talib amefia Kufa, wamemuua ndani ya msikiti. Al-Hasan ibn Ali wamempiga mshare wakiwa ndani ya jeshi wanaenda kupigana. Ali alikuwa akiwaambia watu wa Kufa, fanyeni hivi, wanafanya vingine ambavyo sivyo. Sasa leo hii wanamuita Hussein aende awe mtawala wao. Sina huyu Hussein watamuua kama vile walivyomuua Ali ibn Abi Talib. Huyu Hussein si watamfanya kama vile walivyomfanya Al-Hasan ibn Ali ambaye ni kaka yake. Sasa ikabidi masahaba wakamfuata. Akaenda Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akamfuata Hussein akamwambia, akhbirni in kana da'auka ba'da ma qatalu amirahum, niambie kwamba wewe unataka uende huko Kufa, mimi nitakuunga mkono kwamba nenda, lakini niambie, je, hawa watu washamuondoa amiri wao? Washamuua amiri wao? Yule ambaye alikuwa ni amiri wao amewekwa na Yazid ibn Muawiya, wamemuondoa. Kama washamuondoa, mimi nakuunga mkono, nasema nenda, kwa sababu amiri wao washamuondoa. Tayib, hawana amiri kwa maana. Lakini pia wanafau aduwahum, na wamewaondoa wale maadui zao. Ikiwa wameshaondoa maadui zao, naam, nenda. Wadhabatu biladahum, na wakawa wamedhibiti nchi yao, wameizingira, wana wanajeshi washazunguka, wana namna fulani washafanya, wana maandalizi. Kama washafanya hivyo, nenda. Kama ni hivyo, akasema fasir ilaihim, nenda kama washafanya hivi. Lakini kama jambo ni kinyume, wa in kana amirahum hayyun, ikiwa amiri wao yuko hai, wa huwa muqimun alayhi, wa huwa muqimun alayhim, na yeye amekaa anawasimamia wao, qahirun lahum, anawateza nguvu, anawatawala, wa ummaluhu tujuba biladahum, na wale wafanyakazi wake wapo wanaiendesha nchi yao ya Kufa. Fa innahum innama da'awka lilfitna, mimi nakwambia usiende, hawa jamaa wamekuita kwa lengo la fitna, usiende. Wamekuita kwa lengo la fitna walqital, wamekuita kwa lengo la kupigana, watakuua hawa jamaa. Wala amuna Wala amuna alayka ay yastafizu alayka nas, na mimi siamini hawa jamaa kwamba watakuja kuwabadilisha watu, wayuqallibu qulubahum alayk, na watazibadilisha nyoyo zao dhidi yako. Fayakunu alladhi da'auka ashaddu an-nasi, fayakunu alladhi da'auka ashadda an-nasi alayka, atakuwa yule aliyekuita ni mkali dhidi yako kuliko yule ambaye hajakuita. Kwa hiyo Hussein na Ibn Abbas akamzuia Hussein kwamba asende, kwamba lazima hawa jamaa lazima umfanyie khiana, lazima umfanyie khiana na lazima watawabadilisha watu. Na kweli watu waliwabadilisha, na hao hao waliomuita ndo hao hao waliomuua Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Hussein alipoambiwa hivyo akasema, inni astakhiru Allah wa anzur ma yakun, akasema mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala khiyari, namuomba Allah na nitatazama katika jambo, nasali istikhara, nasali katika, naangalia katika jambo. Tayib, Abdullah ibn Abbas akakaa nyumbani, akakaa akatazama jambo, akajisubirishia, subira ikawa imeshindikana, akamfuata tena, akaondoka tena, akamwambia kwamba usiende, usiende, usiende. Al-Husaini akawa amegoma kwamba yeye lazima aende. Fasammama fi dhalika, akawa ameona kwamba lazima aende. Ibn Abbas akamfuata tena akamwambia, akasema fa in kunta wala budda saira, ikiwa hakuna budi lazima uende. Fala tasri bi auladika wa nisaika, basi usiende na watoto wako na wake zako, basi watoto wako waache hapa Madina au Makka, lakini usiende nao katika mji wa Kufa. Kwa nini? Fa wallah, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni la akhafu an tuqtala, mimi naogopa kwamba wewe utauawa, watakuua hawa watu wa Kufa, kama kutila Uthman wa nisauhu wa waladuhu yandhuruna ilayhi, naogopa kwamba watu wa Kufa watakuua kama vile alivyouawa Uthman, hali ya kuwa wake zake na watoto wake wanamtazama. Bora familia yako iache, wewe nenda kaangalie. Ukiuawa utauawa ukiwa peke yako, lakini ukiona na familia utauawa kama alivyouawa Uthman. Na kweli Al-Hussein aliuawa kama alivyouawa Uthman, kwa sababu Uthman alizingirwa muda wa siku 40 na watu kutoka Basra na Kufa huko huko kutoka Misri, wakamuua hali ya kuwa watoto wake na wake zake wanamtazama. Si Abdullah ibn Abbas peke yake katika masahaba ambao walimzuia Hussein kwenda Kufa, bali Abdullah ibn Umar alimzuia, Abdullah ibn Zubair alimzuia, Abu Sa'id al-Khudri alimzuia, Jabir ibn Abdullah akamzuia, Abdullah ibn Jaafar alimzuia, Abu Waqid al-Laythi alimzuia, na Umrata binti Abdurrahman. Wote hawa na wengineo walimzuia Hussein asiende Kufa, kwa sababu watu wa Kufa ni watu wa khiana. Sasa wakiwa katika zile harakati, Hussein akiwa anajiandaa kutoka, na wakati huo Muslim bin Aqil na yeye pia akiwa anafanya harakati zake za kuchukua bai'a kwa niaba ya Hussein. An-Nu'man ibn Bashir alikuwa ndiye amiri wa Kufa chini ya Yazid ibn Muawiya. Akawa amesikia maneno maneno kadha na kadha, bai'a wa ma ila dhalika, ikabidi atoke. Akawatokea watu akawahutubia, akawaambia ittaqullaha ibadallah, muogopeni Allah enyi waja wa Allah, wala tusari'u ila alfitna, msifanye haraka kwenda katika fitna, walfurqa, na kwenda katika kuparaganyika na kugawanyika na kuleta furqa. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika fitna, fa inna fiha yahliku rijal, fitna huwa inawaangamiza watu, wanaume wanakufa katika fitna. Watusfaku dima, na katika fitna damu zinamwagika. Watughsabu al-amwal, na mali zinaporwa katika fitna. Wala tankuthu bai'atakum, tazameni, angalieni, msije mkaziharibu na mkazichangua bai'a zenu ambazo mmezitoa kwa ajili ya Yazidi. Nyinyi mshatoa bai'a kwa ajili ya Yazidi, msichague. Wala tukhalifu imamakum, na wala msimkhalifu imamu wenu, khalifa wenu Yazid ibn Muawiya. Akamaliza maneno haya, akarudi katika kasri, akatulia. Hakufanya harakati yoyote zaidi ya hivyo, au kuwazuia watu au kufanya jambo lolote la kumzuia Muslim ibn Aqil. Katika kasri, katika wale maamiri ambao walikuwa katika Kufa, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Muslim ibn Sa'id al-Hadrami. Huyu bwana alikuwa amewekeana kiapo cha nusura na Banu Umayya, ni khalifu wa Banu Umayya. Akaona siasa ya An-Nu'man bin Bashir haiko sawa. Hapo akamwendea An-Nu'man bin Bashir akamwambia, hii siasa yako sio nzuri, hii ni siasa ya watu ambao ni madhaifu. Inatakiwa mambo ambayo yameshafikia hapa, watu wanataka kuleta fitina katika mji wa Kufa, inatakiwa utumie nguvu. An-Nu'man bin Bashir akasema, la, mimi situmii nguvu. Akasema, fa inni uraqibu Allah azza wa jalla fi siyasati, hakika mimi namfanyia muraqaba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye siasa zangu, kwa hiyo siwezi kutumia nguvu. Hapo huyu Abdullah ibn Muslim ibn Sa'id al-Hadrami akamwandikia barua Yazid ibn Muawiya, akamfahamisha hali ya Kufa, akamfahamisha hali ya Kufa na mambo yanayoendelea katika Kufa, katika ardhi ya Kufa. Alipoipata ile barua, Yazid ibn Muawiya akamtengua An-Nu'man bin Bashir katika uamiri, akamwambia atoke arudi Sham. Akawa amemweka katika ule uamiri Ubaidullah ibn Ziyad, na Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa ni amiri wa Basra. Kwa hiyo akamwambia Basra na Kufa zitakuwa na amiri mmoja ambaye ni Ubaidullah ibn Ziyad, lakini akamwambia toka Basra nenda kakae Kufa uyaangalie yanayojiri pale. Kuna Muslim ibn Aqil yuko anachukua bai'a, anataka avunje umoja wa Uislamu, mkamate, ima umfunge au umuue au umuondoe katika ardhi ya Kufa. Ubaidullah ibn Ziyad akaingia katika ardhi ya Kufa usiku, hali ya kuwa ni mutalassiman, hali ya kuwa amevaa ninja, kwa sababu watu wa Kufa walikuwa washapata taarifa, wana taarifa watu wa Kufa kwamba Husaini anakuja. Baada ya siku mbili tatu nne, Husaini ataingia ndani ya mji wa Kufa. Walipomuona Ubaidullah ibn Ziyad kaingia, wakadhania kwamba huyu ni Husaini. Wakawa wanaenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, wanamwambia assalamu alayka ya ibna rasulillah, assalamu alayka ya ibna rasulillah, mpaka wakazidi. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akawa ashajua kinachoendelea ndani ya mji wa Kufa, kwamba kuna jambo gani. Akatoka akaelekea katika kasri, akawahutubia watu, akawaahidi wale ambao watakuwa watiifu kwamba watapata kheri, na wale ambao watakuwa si watiifu kwamba watapata shari. Ubaidullah ibn Ziyad akaanza zile harakati, ajue habari za Muslim ibn Aqil yuko wapi. Ikabidi sasa aanze zile harakati akiwa na wale wafanyakazi wa kasri, wale wafanyakazi wake. Miongoni mwa wale wafanyakazi kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ma'qil Huyu Maqil alikuwa anatoka maeneo ya Sham. Akamwambia Maqil, akampa dirham 3000. Akasema nenda na hizi dirham 3000 zunguka katika mji wa Kufa, niletee habari ya Muslim ibn Aqil. Kweli Maqil akatoka akaenda mpaka katika Al-Masjidul A'zam, akaenda kwenye msikiti mkubwa wa Kufa. Alipofika katika msikiti huo akamuona bwana mmoja anasali katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti, yukthiru salah, anakithirisha sana kuswali. Akaenda ile sehemu akakaa, akamngojea mpaka amalize, akamngojea akaswali mpaka akamaliza. Alipomaliza akamwambia kwamba mimi naitwa Maqil, ni mtu kutoka katika maeneo ya Sham, na mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenikirimu kuwapenda Ahlul Bait na kuwanusuru. Mimi ni katika Shi'atu Ahlul Bait. Kwa hiyo nakuomba unijulishe sehemu ambayo kuna Muslim ibn Aqil, nina hii hapa dirham 3000 nataka nimpelekee ili aweze kuzifanyia kazi au aziweke anapopataka katika wale ambao ni wapenzi wa Ahlul Bait. Yule bwana akasema, wewe una nini wewe? Yaani katika watu wote ambao wako msikitini umenichagua mimi tu? Mtafute mtu mwingine muulize. Huyo akasema, mimi nimekuchagua wewe kwa sababu nimeona wewe una alama ya kheri, uso wako ni wa kheri, kwa sababu unawapenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hapo yule bwana akawa amekubali, akasema kweli mimi ni katika wapenzi wa Ahlul Bait, ni katika Shi'atu Ahlul Bait. Akasema jina lake kwamba anaitwa Muslim ibn Ausaja. Hapo ndipo ambapo alipomchukua na huyu Maqil mwishoni kabisa akuweza kujua kama Muslim na Aqil yuko wapi. Kwa hiyo ikawa Maqil kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa kwa Muslim na Aqil. Kwa mambo yote ambayo yanafanyika katika harakati za Muslim na Aqil anayafahamu, na usiku anarudi kwa Ubaidullah ibn Ziyad katika kasri na kumpelekea habari za Muslim na Aqil. Jambo likaendelea likaendelea likaendelea. Miongoni mwa watu ambao walimpokea Muslim na Aqil kulikuwa na Urwa, na huyu Urwa alikuwa ni miongoni mwa maamiri wa Kufa. Ubaidullah ibn Ziyad alipoingia Kufa, Urwa hakwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, bal tamaradha, alijifanya anaumwa. Na Ubaidullah ibn Ziyad anafahamu habari yake kupitia Maqil. Akamwambia wale maamiri, akasema yuko wapi huyu Urwa? Hani ibn Urwa. Hani ibn Urwa yuko wapi? Kwa sababu yeye Hani ibn Urwa ni katika maumara. Mimi nilipofika hapa alitakiwa awepo anipokee, awepo ofisini. Sasa muona sijamuona? Wakamwambia bwana huyu Hani anaumwa. Akasema muiteni, mleteni katika kwa kumbeba afike hapa. Wakaenda pale wakamwambia Hani ibn Urwa kwamba njoo, Ubaidullah ibn Ziyad anakuita. Akatoka akaenda mpaka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Alipofika Ubaidullah ibn Ziyad akamuuliza, akasema hivi, jambo la kwanza ulikuwa wapi? Mimi nimefika hapa, wewe hujafika. Jawabu kwamba ninaumwa. Jambo la pili, nipe habari kuhusiana na Muslim ibn Aqil, nipe habari kuhusiana na bai'a. Muslim ibn Aqil yuko wapi? Huyu akasema, Hani ibn Urwa akasema sijui mambo ya bai'a, Muslim ibn Aqil sijui jambo lolote. Ubaidullah ibn Ziyad akaita nyuma ya kasri akasema, ya Maqil taal, Maqil njoo. Alipofika Maqil pale, na Hani ibn Urwa anamjua Maqil, wanashinda naye. Alipokuwa ashamuona Maqil akajua jambo lishajulikana, akajua kwamba jambo lishajulikana ya ikhwata, akawa amejua kwamba jambo lishajulikana, akasema mimi, akawa ametoa udhuru mbalimbali kadha na kadha, basi ngoja niondoke, nakupa ahadi na mithaq kwamba huyu Hani naenda kumrudisha, Nani Muslim na Aqili, naenda kumtoa nyumbani aondoka anapotaka. Akasema la, abada, huwezi kutoka hapa. Hapa hapo ulipo hapa, nataka Muslim na Aqili aletwe hapa. Wewe ndiye alikuwa naye muda wote, uko naye, kwa unamtaka hapa, ama wewe kuchomoka hapa ndani ya kasri la. Hani ibn Urwa akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, akasema haiwezekani nikamleta hapa, siwezi kumleta Muslim na Aqili ili auawe. Ubaidullah ibn Ziyad akampiga kibao. Alipompiga kibao akawa amempasua usoni, akampasua sehemu zake za uso. Kisha akawaamrisha wale maaskari wake kwamba waende wakamtie jera, mfungeni. Wakamfunga katika jera ya kasri, akatiwa jera. Baadaye kabila lake likapata taarifa kwamba Hani ibn Urwa amekamatwa. Likatoka kabila lake likiwa linaongozwa na Amru ibn al-Hajjaj az-Zabidi, akaliongoza kabila lake, kabila la Madhjah. Likatoka, wakatoka wakaenda mpaka kwenye kasri. Kufika pale Ubaidullah ibn Ziyad akatoka akamwambia, nyie mnahitaji nini? Wao wakamwambia kwamba sisi hatuhitaji fitna na wala hatuhitaji furqa, tunataka tu tujue kwamba je, Hani ibn Urwa yuko salama? Ubaidullah ibn Ziyad akamwamrisha Al-Qadhi Shuraih kwamba nenda kamwangalie Hani ibn Urwa, kisha waambie hawa utakachokikuta. Kweli Al-Qadhi Shuraih akaenda kumwangalia Hani, akakuta Hani ibn Urwa yuko salama. Akamwambia Hani ibn Urwa yuko salama. Amr ibn al-Hajjaj Az-Zabidi akamwambia wale watu waliokuwa wamekusanyika, akasema tuondoke, maadamu Hani yuko safi, yuko salama, haina haja ya kuanza kuleta fitna, kuanza kuleta mambo ya machafuzi, turudi nyumbani. Wakaondoka. Sasa Muslimu na Akili huko aliko akapata taarifa kwamba Hani kafungwa, ashapigwa, ashapasuliwa uso. Ni jambo gani analotakiwa kulifanya Muslimu na Akili baada ya kupata hizi taarifa? Akawakusanya wale wale watu ambao walitoa bai'a kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Al-Hussein. Wanampa bai'a Muslimu na Aqil kwa ajili ya Hussein. Akawaita zaidi ya watu 12,000 wapiganaji, akawaambia tokeni twende tukamkomboe Hani ibn Urwa, tukaishambulie kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Na wakawa wanatumia neno la kivita la kujuana, ya Mansur Amit, yani kwa maana mtu atakayetamka neno hili inajulikana kwamba yeye ni katika wao. Wakawa wanaitumia neno hili. Wakatoka wakaenda watu zaidi ya 12,000 wana masilaha, wengine wamepanda mafarasi na silaha kubwa ni farasi. Wakatoka wakazingira kasri. Ubaidullah ibn Ziyad alipokuwa ameingia kasri mwanzoni, aliwachukua baadhi ya viongozi wa Kufa akakaa nao. Kwa hiyo baada ya kuzingira kasri akawa ashajua kwamba watu wa Kufa ni waoga, lakini pia watu wa Kufa wanapenda pesa, wanapenda kula. Akawaambia wale maumara na wale viongozi wa makabila kwamba tokeni, nendeni mkawarudisha hawa watu waondoke, wasipigane vita, wamwache Muslim na Aqil. Wahaidini, yoyote atakayeondoka atapata pesa na atapata chakula, na yoyote atakayekataa, jeshi litakuja kutoka Sham kwa Yazid ibn Muawiya, litakuja kumvamia na kumwangamiza na litamuondoa katika mji wa Kufa. Wale maamiri na wale baadhi yao viongozi wakaanza kupiga dawa kuwaondoa watu. Watu washatoa bai'a, wako kiongozi wao ni Muslim na Aqil. Tumefahamiana hapo? Sasa hapa mtu wa kusikilizwa ni Muslim na Aqili au ni hawa wazee wa kabila? Wa kusikilizwa ni Muslim na Aqili, kwa sababu ndio kiongozi wao, ndiye ambaye umempa bai'a ya utiifu. Lakini wao maalasafi shadid wakawa wanawasikiliza wale wazee wa kabila, wanakataa kumsikiliza Muslim na Aqili. Anakuja mzee anaondoa watoto wake, anakuja mama anaondoa watoto wake, anakuja dada anamuondoa kaka yake.
Mpaka inafika jioni watu wanazidi kupungua, wako kati ya 300 na 500, kutoka 12,000 au zaidi ya 12,000 mpaka inafika jioni watu wanamwacha Muslim na Aqili, wanabakia watu wangapi ya ikhwata? Wanabakia watu 5,000 au wanabakia watu 500 au 300. Idadi kubwa inaisha mpaka inaingia magharibi, usiku usiku, jioni, Muslim na Aqili yuko peke yake. La ilaha illa Allah, yuko peke yake. La yadri aina yadhhab wa aina yamshi, hajui aende wapi aelekee wapi, aina yataji Kufa haijui vizuri. Akawa anatangatanga, anaenda anaenda mpaka akafika katika nyumba ya mwanamke mmoja. Akafika katika nyumba, akapika hodi, akatoka mwanamke akamtolea salamu, akamwambia yule mwanamke, akasema naomba unipe maji. Mwanamke akampa maji akanywa. Baada ya kunywa maji, Muslim bin Aqili akawa ameendelea kukaa pale ndani ya nyumba. Mwanamke anafungua tena kuangalia, anakuta bado mtu amekaa. Akamwambia, wewe unafanya nini hapa? Kikao chako hiki kina mashaka, kwani unakaa hapa? Yule akamwambia, mimi ni Muslim bin Aqil. Je, unaweza ukanisaidia nikapata wale maradhi kwa siku moja nikalala hapa kisha nikaangalia la kufanya? Yule mwanamke akasema tayyib. Alikuwa na nyumba mbili, ni nyumba na hii nyumba nyingine. Akamweka kwenye nyumba ya pili, akampa chakula na wama ila dhalika. Lakini yule mwanamke alikuwa na mtoto mbea, anajitoto jimbea. Yule mtoto ambaye alikuwa ni maula wa Muhammad ibn al-Ash'ath, na Muhammad ibn al-Ash'ath ni katika wafanyakazi wa Ubaidullah ibn Ziyad. Mtoto anakuja kuchungulia kule kwenye nyumba ya pili, akamuona mama yake anapeleka chakula, akasema kwani kuna nini? Mama yake akamwambia kwamba kule kuna Muslim ibn Aqil. Yule mtoto akapenya, akaenda akamwambia maula wake Muhammad ibn al-Ash'ath, akasema Muslim ibn Aqil yuko nyumbani. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad amejua kwamba Muslim ibn Aqil yuko wapi, akatoa majeshi. Je, hayo majeshi yametoka wapi ndugu zangu Waislamu? Hayo majeshi yametoka kwa wale wale ambao kanu bil amsi ma Muslim bin Aqil. Majeshi yametoka kwa wale ambao jana walikuwa na Muslim bin Aqil, wametoa bai'a kwa lengo la kumnusuru Hussein. Leo hii wamekuwa dhidi na Muslim bin Aqil. Jana walikuwa ni marafiki, leo tu wamekuwa ni maadui. Wakatoka yule Muslim bin Aqil, kama inavyofahamika kwamba Waarabu ni mashujaa, akaanza kupigana nao mwisho mpaka akawa msalimu amri, wakamkamata mpaka wakampeleka kwenye kasri. Wakati wanampeleka kwenye kasri, akawaomba kwamba nakuombeni nimwandikie barua Husaini ili arudi Makka, asije huku, maana huku watu wameshamfanyia khiana. Wakamkubalia, akaandika barua na wale wakamtoa mtu mmoja, akaondoka akaenda kumpelekea barua Husaini. Ikaenda yeye, wakampeleka mpaka kwenye kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad, mpaka mwishoni akawa Ubaidullah ibn Ziyad amemuua na kumwangamiza. Huyu ni Muslim ibn Aqil. Sasa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu katika Dhulhijja, katika yaumu tarwiya, tarehe 8 Dhulhijja au chungu cha 8 Dhulhijja, Dhulhijja yeye anatoka Abdullahi nani Hussein radhiyallahu ta'ala anhu akaanza safari ya kutoka Makka, akaja anaelekea Kufa. Wakati anakuja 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 mpaka akafika Kufa. Akaja kabla ya kufika Kufa, huko njiani akawa amekutana na Al-Farazdaq. Lakini kabla ya hapo, alipoanza safari, wale maamiri wakajua kwamba Hussein ametoka. Wale maamiri wa Yazid ibn Muawiya wakafahamu lengo sio Hussein, lengo ni kuwazuia watu wa Kufa wasiondoke katika taa ya Yazid ibn Muawiya.
Tumefahamiana ya ikhwata? Lengo ni kuwazuia watu wa Kufa wasiondoke katika toa ya nani? Ya Yazid ibn Muawiya. Sasa wale maamiri, Marwan ibn al-Hakam akamwandikia barua Ubaidullah ibn Ziyad, anamkataza kwamba angalia usije ukamfanya vyovyote vile Hussein, usimfanyie ubaya wowote, bakisha toa ya watu wa Kufa kwa Yazid, lakini angalia usije ukamgusa Hussein kwa ubaya wowote. Akasema katika maneno yake, akasema fa inna al-Husayn ibn Ali, hakika Husayn ibn Ali qad tawajjaha ilayka. Hii ni barua Marwan ibn al-Hakam anamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad, anamwambia Husayn anaelekea Kufa, anakuja kwako. Wa huwa al-Husayn ibn Fatima, huyu ni Husayn ibn Fatima, na Fatima mwenyewe ni bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu Husayn anakuja, tambua fadhila zake. Watallah, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma ahadun yusallimuhu Allah ahabbu ilaina min al-Husayn, hakuna mtu yoyote ambaye Allah anamsalimisha ambaye anapendeza kwetu kuliko Husayn. Yani Husaini kubaki salama ni jambo ambalo linapendeza kwetu sisi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo angalia umsalimishe Husaini, angalia usio kumgusa kwa namna yoyote. Wa iyyaka an tahija ala nafsika ma la yasudduhu shay'un, ole wako usije ukaivumisha nafsi yako ukaiingiza katika mambo ambayo yataichafua nafsi yako, jambo ambalo halitoweza kuziba au hakuna kitu cha kuweza kuliziba. Usichafue nafsi yako katika kumfanyia ubaya Hussein. Angalia usije ukafanya jambo ambalo la yansahu al-amma, jambo ambalo hawatolisahau watu wote, watalikumbuka. Wala yud'a dhikruhu, na wala jambo hilo halitoachwa kukumbukwa, watu watalikumbuka milele na milele. Wassalamu alaik, na amani iwe juu yako. Angalia usimfanye ubaya Hussein. Hapa Marwan ibn al-Hakam anamwambia nani? Ubaidullah ibn Ziyad asije akamfanyia ubaya Hussein. Lakini pia Amr ibn Sa'id ibn al-As na yeye pia akamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad maneno kama yale yale, akawa anamtahadharisha akiwa anasema kwamba amma ba'd, ama baada ya yaliyopita, qad tawajjaha ilayka al-Husayn, Husaini anakuelekea wewe Kufa, wa fi mithlihi tu'taqu au ta'udu abdan, na kwa mfano wa Husaini wewe unaweza ukawa mtumwa ili kumsalimisha Husaini, na wewe unaweza ukarudi kuwa ni mtumwa au ukawa huru, maadamu Husaini atakuwa yupo salama. Sasa angalia usije ukamfanyia ubaya huyu Husaini. Akasema tastariqu kama yastariqu al-abid, wewe unaweza ukawa mtumwa kama vile unapokuwa watumwa watu wengine, ukawa mtwana. Lengo ni kwa ajili ya kumkomboa Hussein. Kwa hiyo angalia huyu Hussein usije ukamfanyia jambo lolote ambalo ni baya. Hussein akaenda, akiwa njiani akamkutana na Ashair Al-Farazdaq, akamuomba ushauri, akasema bwana, mimi naelekea Kufa, nishauri. Akamuonyesha yale mabarua mengi aliyokuwa nayo ambayo ameandikiwa zaidi ya barua 500. Bwana, nimeandikiwa hizi barua ninazo na watu wa Kufa. Je, unaniambiaje? Unanishauri vipi? Hussein akamwambia, Farazdaq akamwambia Hussein radhiallahu anhu, akasema usiende. Akasema usiende. Akasema yuhadhirunak, hawa watu wa Kufa watakataa kukunusuru. Fala tadhhab, usende. Fa innaka ta'ti qauman qulubuhum ma'aka wa aydihim alayk, wewe unawaendea watu ambao nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini mikono yao iko dhidi yako. Nyoyo zao zinaonyesha kwamba wao wanakupenda, Lakini mikono yao inaonyesha kwamba wao wanakuchukia. Kwa sababu mtu akikwambia kwamba nakupenda hawezi kuua. Mtu akikwambia kwamba nakupenda hawezi kukupiga. Kwa hiyo hawa watu kulubuhum ma'aka, nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini hawa watu aidihim madha wa aidihim dhiddaka au alaika, mikono yao iko dhidi yako. Husaini akawa kama alivyokuwa ameazimia kwenda, akawa ameendelea na safari mpaka akawa amefika katika ardhi ya Husaini. Ikabidi awaambie wale watu waliokuwa nao, akawaambia sasa kila mmoja ana khiari ya kuondoka, na watu wakawa wametawanyika shimalan yamina na shimala, hawa wakaenda kulia, wakaenda kushoto, wakaondoka. Watu wakawa wameondoka. Walipoondoka watu wale waliobakia na Husaini wakamwambia, tunakushauri urudi, fa innahu laka bilkufa nasirun wala shia, huko Kufa huna mtu wa kunusuru wala huna Shia. Hawa watu wa Kufa wanadai kwamba naam, kwamba ni Shia tu ahli albayt, lakini hawako pamoja na wewe. Sasa sisi tunakushauri kwamba uondoke, turudi. Sasa wakati huo anamwambia maneno haya, kuna ndugu zake na Muslim na Aqil, yani Banu Aqil, wale wakasema la, hakuna kurudi, yani ndugu yetu sisi ameuawa kisha turudi? La. Wakasema sisi tunaendelea, la nabrah, sisi hatutoacha kuwa ni wenye kuendelea hata nudrika tharana, mpaka sisi tuweze kupata kisasi chetu. Ndugu yetu ameuawa, lazima tupate kisasi. Au nadhuka kama dhaka Muslim, au tuonje umauti kama alivyouonja ndugu yetu Muslim ibn Aqil. Hussein akiangalia kwamba yeye ndo kamtuma Muslim ibn Aqil, sasa yeye atarudi awache au aondoke peke yao? Inabidi aondoke nao. Sasa jambo likawa limebadilika hapo. Hussein akienda Kufa anawakumbusha watu wa Kufa kwamba jamani, watu wa Kufa nyie mlinipa bai'a, lakini nimemuua ndugu yangu Muslim na Aqil. Sasa mimi ninachotaka ni kisasi, nilipwe. Wakaenda mpaka wakafika katika ardhi ya Shiraf, wakakutana na jeshi kubwa ambalo lina watu 1000, wote ni wapanda farasi, likiwa linaongozwa na Al-Hurr ibn Yazid. Na hili jeshi limetokana na nani? Hili jeshi limetokana na wale watu waliokuwa nao Muslimu na Aqil, wale wale. Ubaidullah ibn Ziyad akaunda kwa watu hao hao wa Kufa ambao walikuwa na Muslimu na Aqil, ambao walikuwa ni wapiganaji, katengeneza majeshi mawili. Jeshi la kwanza ni la Al-Hurr ibn Yazid ambao lina watu 1000, na jeshi la pili ni la Umar ibn Saad ibn Abi Waqas ambao lina watu 4000. Jeshi la farasi likaenda likakutana na Hussein. Hussein jambo la kwanza akamwambia, jamani, kumbukeni nyinyi ndio watu ambao mlinipa bai'a, mliniandikia barua, mabarua yenu haya hapa. Al-Hurr ibn Yazid na wale walikuwa nao wakasema sisi hatuja kuandikia, wakamkana. Watu wa Kufa wakamkana, ikhwata, sisi hatuja kuandikia barua. Jana hawa walikuwa na Muslim na Aqil wanamkana, hatuja kuandikia na wala hatujui sisi mambo haya. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ile jeshi ikawa Husaini anakuja na yule anamzuia asiingie Kufa, anamwambia kwamba wewe elekea Shamu umwandikie Yazid ibn Muawiya barua, na mimi nitakuzuia usiingie huko ili niende kamwandikie Ubaidullah ibn Ziyad. Husaini anaenda mpaka anafika katika ardhi inaitwa ardhi ya Karbala katika Iraq, ardhi ya matatizo na mabalaa. Akawauliza kwamba hii ni ardhi gani? Wakasema hii ni ardhi ya Karbala. Akasema naam. Akasema hii ni ardhi ya Karbala, ni ardhu karbin wa balaa, ni ardhi ya matatizo na mabalaa. Hussein radhiyallahu ta'ala anhu hapo mbele yake anakutana na jeshi kubwa la watu 4000 linamzuia. Huko kuna jeshi amekuja nalo lina watu 1000. Jumulisha na jeshi la watu 4000, watu wangapi ya ikhwata?
Watu 5,000, na yeye Hussein ana watu 72, 74. Watu 74 kwa watu 5,000. Hapo ikaanza mufawadhat, yakaanza mazungumzo kati ya Al-Hussein na Saad au Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Mazungumzo yakaendelea, lakini Hussein akawa anawakumbusha watu wa Kufa kwamba jamani, mimi nina vitabu vyenu. Akawa anawaita kwa majina, wapo katika jeshi, anawajua Hussein kwa sababu ameshaishi Kufa kipindi hicho na baba yake na Al-Hasan ibn Ali waliishi Kufa. Anawajua, jamani, na hati zenu nazijua, ile miandiko yenu naijua, fulani ibn fulani barua yako ninayo, fulani ibn fulani barua yako ninayo. Wale watu wakamkana Hussein. Watu hao kipindi hicho duniani hakuna mtu yoyote anajiita Shia, hamna. Hamna duniani mtu yoyote anajiita Shia isipokuwa katika ardhi ya Kufa ndio kulikuwa na watu wanaojiita kwamba wao ni Mashia, yani Shi'atu Ahlul Bait, kwamba wao wanawapenda Ahlul Bait, wanawanusuru Ahlul Bait na wanawafuata Ahlul Bait. Hawa watu ambao wanadai kuwanusuru Ahlul Bait, wanadai kwamba ni wafuasi wa Ahlul Bait, wanadai kwamba wao ni vipenzi wa Ahlul Bait, leo hii wanakuwa dhidi ya Hussein, wanakuwa dhidi ya Hussein. Hussein anawaambia kwamba barua zenu ni hizi hapa. Wanamkana Hussein, wanamkana. Kisha Hussein mazungumzo na wao, akamwambia baada ya kuwa washamchukia, akasema kama mmenichukia basi niacheni mimi niondoke nirudi kule nilikorudi. Alipowaambia wamwache arudi alikorudi, wakamzuia kwamba sisi hatutaki urudi ulikorudi ulikotoka, niacheni nirudi nilikotoka, hawataki. Akawakhiarisha moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, ayatrukuhu fayarji'u min haythu ata. Akasema jambo la kwanza na wakhiarisha, niache nirudi kule nilikotoka, niacheni nirudi nilikotoka. Jambo la pili, wa imma an yatrukuhu liyadhhaba ila Sham fayad'u yadahu fi yadi Yazid ibn Muawiya, ima wamwache aelekee Sham. Akasema uturukuni, dauni, niacheni niende Sham. Fa adau yadi ala yadi ibn am, niweke mkono wangu juu ya mkono wa mtoto wa ami yangu Yazid, kwa sababu Yazidi ni mtoto wa ammi, ni mtoto wa ammi ya Al-Husayn, wanakutana kwa Ibn Manafi. Sasa niache niende nikampe bei ya Hussein Husani Yazid huko Sham. Na jambo la tatu, au akasema wa imma ayusayiruhu, au wamwache aende, wampeleke ila ayi thagrin min thughuri almuslimin, wampeleke katika mipaka miongoni mwa mipaka ya Uislamu ambayo inalindwa, awe ni mwenye kulinda mipaka. Niende nikalinde mipaka, niwe miongoni mwa wale wanaolinda mipaka kuwazuia maadui wasiingie katika miji ya Kiislamu. Niwe miongoni mwa wale ambao wanalinda mipaka ya Kiislamu kwa lengo la kuzuia maadui. Niachieni niende huko. Mambo mangapi? Matatu. Wamwacha aende kwa Yazid akatoe bea, au arudi alikotoka, au amwachie aende kwenye mipaka akalinde kwenye jihadi. Umar bin Saad akamwandikia barua Ubaidullah bin Ziyad, akamwambia naona sasa amani inakuja na makubaliano yanapatikana. Hussein anataka mambo matatu haya, moja katika mambo matatu yafanyike. Ubaidullah bin Ziyad akawa anataka kubali, lakini kuwa na marafiki wabaya ndio jambo ambalo lilisababisha. Hapo alikuwa na mshauri wake.